Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limepitisha azimio kuhusu mapendekezo ya kuridhia itifaki ya biashara huduma ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya mwaka 2012. Wakichangia hoja hiyo bungeni jijini Dodoma, baadhi ya wabunge na kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara, Kilimo na Mifugo wameishauri serikali kuhakikisha inakamilisha mapitio ya sera, sheria na kanuni za biashara zilizopitwa na wakati ili kuendana na mahitaji ya sasa ya biashara, hasa ukuaji wa sayansi na teknolojia.
Tunapokwenda kwenda kuingia kwenye hili azimio, tunapokwenda kujiunga, ni lazima tutoke sasa kwenye huo mfumo wa kuwa na leseni 7, tutengeneze mfumo wa kuwa na leseni 1, ili pia hata hao wenzetu wanaokuja wakute tumeshajipanga kama nchi, tuko serious na tunajua nini tunachokifanya.
Dawa ambazo zitapita Tanzania au zitazalishwa Tanzania, soko letu litakuwa kubwa zaidi. Na sasa tukiwekeza katika viwanda vya madawa, maanake dawa zetu zitakuwa ni sehemu ya kwenda kusambazwa katika nchi za SADC. Lakini lingine ambalo ningetaka kushauri ni swala zima la ukuzaji wa lugha ya Kiswahili. Hapa napo ni lazima tuwe na mkakati madhubuti. Kiswahili hiki tunachozungumza leo sio cha kwenda kufundishia. Ni lazima tujipange upya, BAKITA na wizara inayohusika tuanze kuandaa wataalamu linguistics ambao watakwenda kufundisha hicho Kiswahili katika hizo nchi ambazo tunakusudia. Haitawezekana kumfundisha Kiswahili kama huwezi ukajua lugha yake ya nchi hiyo. Zipo nchi zinazungumza Kireno, zipo nchi zinazungumza Kifaransa, zipo nchi zinazungumza Kiingereza. Kwa hiyo ni lazima tuwaandae watu wetu watakao kwenda kufundisha Kiswahili hicho wawe wanazijua hizo lugha ili waweze kurahisisha uwasilishaji na mawasiliano kwa ujumla.
Tanzania tumekuwa tukifanya biashara hizi kabla ya kuridhiwa azimio hili, lakini tumekuwa tukifanya biashara kwa mashaka na vikwazo vingi bila kuweza kupata njia ya kutatua vile vikwazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa mwarobaini wa matatizo ya wafanyabiashara ya huduma inakuja kupata mwarobaini wake.
Ili kuendelea kuimarisha mtangamano na fursa za biashara, hususan biashara ya huduma kwenye kanda ya SADC na kitaifa, serikali imeona ni muhimu kuridhia itifaki ya biashara ya huduma ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika ya mwaka 2012. Kuridhiwa kwa itifaki hiyo ni moja ya nyenzo muhimu katika kuifanya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika kuimarika katika mtangamano wake wa kibiashara na uchumi, na hivyo kupanua fursa zaidi za biashara ya huduma miongoni mwa nchi wanachama ikiwemo Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukubalika kwa hoja hii kutatoa fursa na manufaa kwa nchi kama ifuatavyo. A, kupatikana kwa soko kubwa la bidhaa na huduma lenye idadi ya watu takriban milioni 360 katika jumuiya ya SADC. B, kuongezeka kwa tija na ubora kwa bidhaa na huduma za Tanzania kutokana na kuongezeka kwa ushindani na hivyo kupelekea kupungua kwa gharama za kupata huduma. C, upatikanaji wa bidhaa za huduma za aina mbalimbali ndani ya nchi yetu. Na D, uhaulishaji wa teknolojia kutoka nje ya nchi kutokana na uwekezaji utakaofanyika nchini.
Katika kipindi cha maswali na majibu, serikali imepiga marufuku kutumiana nyaraka za serikali kupitia magrupu ya WhatsApp na wafuate taratibu za kisheria zilizowekwa ili kulinda siri za serikali, huku ikieleza namna inavyojikita kupambana na magugu maji katika Ziwa Victoria na kulinda jamii dhidi ya ukatili.
Sheria inayosimamia nyaraka za serikali inaelekeza wazi kwamba mawasiliano ya serikalini yafanyike kwa njia ya barua, lakini pia haielekezi vinginevyo. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba haitokuwa sawa na ni marufuku ya serikali kuwasilisha au kutumiana dokumenti za kiserikali kupitia njia ya WhatsApp na njia nyingine zisizo rasmi, isipokuwa kwa yale maelekezo ambayo yatakuwa yametolewa vinginevyo katika mamlaka.
Serikali inatekeleza mpango Wa malezi na makuzi ya watoto kwenye umri wa awali, ambapo hii inaenda sambamba na ujenzi wa vituo vya kulea watoto hawa kwenye ngazi ya jamii, na kule tunakuwa na watoto wa kiume na wa kike. Tuna mpango wa pili wa kuwawezesha na kuwaendeleza vijana balehe kuanzia miaka 10 mpaka 19. Sasa hapa tutajikita tu kuongezea nguvu zaidi katika uwekezaji, pengine tuje na program za kimkakati zinazojikita zaidi kwenye masuala ya watoto wa kiume. Zamani watoto walikuwa wanapelekwa jando, lakini sasa hivi tutakuwa wanapeleka jando la kisasa na miongozo yao mizuri mizuri inayosema maana ya kuwa baba, ili wanapokuwa vijana balehe wajue changamoto watakaokutana nayo huko kwenye ndoa, kwamba ndoa si mchezo, lakini itawezekana kwa sababu tumewaandaa.
Tulipata changamoto sana katika ziwa Victoria, na changamoto hii ilikuwa imesababishwa na swala zima la ule mkondo mto Mara ulikuwa unashuka kule. Na hili kama tulivyosema ni kwamba lengo letu ni kwamba serikali hatuhitaji wananchi waweze kupata hasara. Na katika hili ndio maana msisitizo wetu mkubwa ilikuwa ni kwa jinsi gani wananchi kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira katika maeneo mbalimbali tulivyoona. Miongoni mwa changamoto kubwa inayotokea ni uharibifu wa mazingira. Leo hivi hatuzungumze ziwa Victoria peke yake, hata ziwa Babati hivi karibuni unaona kwamba ongezeko la magugu maji. Hicho kifanya sasa hivi kuandika maandiko mengi kwa pamoja, na sio nizungumza swala la ziwa Jipe peke yake, lakini sasa hivi tuna swala zima ziwa Babati, lakini eneo lote la ziwa Victoria. Jukumu letu tunachokifanya ni jinsi gani tutafanya tupate mbinu mbadala ya kuhakikisha maeneo haya yote tunayatunza kwa lengo la kuwasaidia wananchi na uchumi wao.